Waziri wa Madini Dr. Doto Biteko amewataka wawekezaji pamoja na wadau wa madini ya makaa mawe waanze kuziamini kampuni za uchimbaji za wazawa. Dr. Biteko ameyasema hayo wakati aliposhiriki ufunguzi wa mkutano wa mwaka wa wadau wa madini ya makaa mawe uliofanyika mkoani Ruvuma.
Hauwezi kuufungamanisha kwa kuruhusu kwa kigezo cha waiver aje mgeni afanye kazi ambayo hata humu ndani wanaweza kufanya. Hivi kama kuna Mtanzania alikopa benki akanunua rig machine kwa ajili ya kuchoronga kwenye migodi, halafu amekopa hizo hela benki, zimepatikana kazi za kuchoronga, unamwacha huyo Mtanzania, unakuja na kigezo kwamba kuna mimi nina haraka, nina kampuni moja kutoka London, eti kazi yote hii ichukuliwe na kampuni moja si kutoka Australia, sio kutoka nje ya nchi. Tukawaambia hapana, ziko kampuni za ndani zina uwezo wa kuchoronga kwa namna ile ile. Wanatuambia hawawezi kwa sababu hawana experience. Tumewajaribu, wakakataa.
Pia amewahakikishia serikali imeweka sheria ambazo sio kandamizi, kwani lengo ni kuinua uchumi na ukuzaji wa sekta hiyo ya madini.
Ila tu mifumo yetu ya kisheria inamnyima hiyo fursa. Sio sawa. Sheria sio kwa ajili ya, sijui niseme nini. Sio sisi, sio kwa ajili ya sheria. Sheria ni kwa ajili yetu sisi. Kama una sheria ambayo haibadilishi livelihood ya watu, sheria hiyo haikufai. Na hiki ni kiashiria kwamba wote tunawapenda wawekezaji. Ndio maana mmetuona wote tumeacha madawati yetu, tumekuja kuwasikiliza. Tutakachofanya mkutano huu tutaudocument, tutaandaa na jarida. Mwakani tukikutana tutakuwa na reference ya yale tuliyoongea, tutajipima yale tuliyosema mwaka jana, je, bado yapo au tunakuja kupiga story?